Wewe ni tunapozungumza waasisi wa Bongo Flava, wewe ni miongoni mwa waasisi wa Bongo Flava. Umepokeaje ujio wake wa kwenda kuzika mapiano?
Kusema ukweli, Mwijaku mimi ni supporter mkubwa sana sana wa kila msanii hapa nyumbani Tanzania tangu zamani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni kwamba msanii akija na kampeni yake yoyote, mimi siku zote huwa na support. Kwa hiyo hii ya Shetta pia nitaisupport. Sisemi kwamba artist asifanye mziki anaopenda yeye, kama artist anafanya mziki anaopenda yeye, haijalishi, lakini pia sikatai maoni ya tofauti. Maoni mengine kama alokuja nayo Shetta, nayo pia nitayasupport.
Anasema anaizika Bongo Flava. Anaizika amapiano, anainua Bongo Flava.
Captain wa Bongo Flava.
Lakini pia mimi naomba niulize hapo kwa Captain, yeye ni legend sawa, na by that time aliweza kuwa kwenye mahusiano mtu ambaye alikuwa anabadilika kwenda na muda alifanya muziki wa South Africa pia Lady Jaydee inamaanisha by that time backlash zilikuwaje kutoka kwa watu kwenye jamii kama vile ambavyo unapokea sasa hivi na Shetta mmoja kati ya watu ambao amapiano iondoke. Wewe kwa upande wako by that time mlikuwa mna handle vipi situation kama hiyo pale ambapo mnafanya mabadiliko ya kimuziki? Pia ulikuwa mshauri wake?
Ilikuwepo hiyo hali kwamba hata yeye JD wakati ule anafanya management yake alikuwa anaonja kuchanganya Bongo Flava na Kwaito. Umeona eh? Ukiangalia ile style yake ya Afro Pop ulikuwa unasikia vionjo vya Kwaito. Lakini pia alikuwa anazo nyimbo za Bongo Flava pase. Ndicho hicho anachosema Shetta kwamba sawa, fanyeni hivi vingine. Unaweza ukafanya ile style ya Europe, unaweza ukafanya style ya Nigeria, ukafanya ya mapiano, lakini usiache kufanya pia na ile ya Tanzania ambayo pia na wenzetu walikuwa washaanza kuiga. Ndio anachosema Shetta. Hajakataza msifanye. Umeona bana eh? Lakini anakumbusha msiache na Bongo Flava, na ndio hicho ninachokisupport mimi, umeona?
Lakini pia tukiangalia muziki wa Bongo Flava foundation yake ni muziki ambao umechukua sehemu tofauti tofauti, yani ile originality hauna bado.
Umetohoa. Sema umetohoa.
Uone kwamba Shetta yupo kwenye kimvuli ambacho sio sahihi, kwamba kusema watu wasifanye kitu fulani wakati muziki anaozungumzia yeye tayari ni muziki ambao umetoka kwenye muziki tofauti tofauti.
Sasa sio tu Bongo Flava. Umeona eh? Ukitaka kusema unataka mziki wa asili wa Tanzania, hata hiyo Bongo Flava iliyotohoa haimo. Sisi mziki wetu zile ngoma za asili, ule ndio mziki wetu. Ukitaka kusema asili ndio ule. Kwa hiyo hata kama Bongo Flava ilitohoa, lakini at the end of the day ikatohoa, ikatohoa, ikazaliwa Bongo Flava. Tukakubali kwamba sasa hii ndio identity yetu Tanzania ya muziki wa kizazi kipya.
Kabisa.
Ladha ya Tanzania iliyotohoa kutoka sehemu fulani fulani, tukapata cha kwetu.
Umenena. Umenena kaongeke.
Umeona? Umeelewa mpaka hapo?
Kanyoka.
Tulipokubali kwamba bana muziki wa kizazi kipya cha Tanzania ni Bongo Flava. Imetoka wapi? Umechukua sound ya Tanzania ukatohoa na sound nyingine za duniani. Lakini tukapata na tukakubali ndio hiyo. Basi msiache. Ndicho anachosema Shetta jamani.
Sikini maneno. Hapo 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 Captain, hapo hapo. Unajua kuzungumza na nguli ambaye anaujua mziki wa Bongo Flava ni raha. Moyo wangu hapo umesuzika Captain, hujui. Ningekuwa binti yangu mkubwa ningekupa binti yangu muoe. Kwa sababu najua kwa namna unavyofunguka.
Wewe.
Sema tu ni mdogo. Anamjua mtoto wa mjini, wewe unafikiri mzee huyu.
Vizuri sana. Jamani, nasisitiza hivi kwamba unaweza ukawa na single 1, 2, 3, 5 ambazo umechukua staili ya sehemu nyingine. Lakini kama kuna na cha kwako cha nyumbani pia usiache kukifanya, ili cha nyumbani pia kiendelee kusalia, kisije kikafa kabisa. Mziki wa Kongo ulikuja na ukakaa vizuri sana mpaka zilizaliwa bendi zikawa zinapiga staili kama mziki wa Kongo, lakini pia zikawepo zile ambazo ni za identity ya Tanzania.
Na Kongo. Nyumbani kina Bichuka.
Jamani, tumeuza Kiswahili huko duniani kwa kutumia mziki wa Bongo Flava. Umeona, tumeuza wasanii wetu wamekuwa wakubwa sana kwa kutumia mziki wa Bongo Flava. It's okay. It's okay kufanya hivi, kukopi kidogo, kuiga hapa kidogo. Ilitokea hata nyimbo za Europe, za Marekani tushaiga sana, lakini still tusisahau Bongo.
Sawa, umesikiza, umenipata vizuri. Comment yako ikoje kuanzia kwenye verse za Shetta, lakini pia platform mdogo wake ambaye pia amempa nafasi?
Bab kubwa sana, platform hodari, amepita vizuri sana kwenye chorus, ana uwezo mzuri sana wa kuimba. Ni moja kati ya star wengine wakubwa wanakuja kwenye Bongo Flava na watazama kusema ukweli. Shetta kama unavyojua, akitoa kitu katoa kitu.
Umeona bwana, anasema angekuwa rais angeunga mkoa wa Dar es Salaam. Captain!
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore Mpenja TV, tunazungumza michezo. Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore Mpenja TV, tunazungumza michezo. Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore Mpenja TV, tunazungumza michezo.